Yani mimi ni beautiful to see but dangerous to touch. Upo? Mupo? Na mimi leo nimefika hapa nikiambatana na kingpin wetu wa Pwani Hassan Ali Joho, nikiambatana na deputy president wetu Kindiki, na sisi tunasema tuko katika broad based government, ndivyo ama sivyo? Sisi ni watoto wa baba Raila Amolo Odinga, na baba ameungana na William Samoei Ruto. Saizi tuko katika serikali ya nini? Ya broad based. Tumeelewana vizuri? Na kwa sababu leo tumekuja kwa sababu ya kina mama. Kina mama mupo? Kina mama nyinyi wengi hapa nawaona ni Waislamu. Na mnajua sheria ya Waislamu wanawake ni wangapi? Wanawake ni wangapi? Sasa mimi nataka niwaambie, dawa ya mwanamke jeuri, dawa yake muibie mumewe. Tumeelewana? Ukiona mwanamke mjeuri, dawa yake muibie mumewe. Masela tumchambe, masela tumchambe. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kulikuwa na ndoa ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Na huyu mwanamke mwenye ambaye alikuwa ameolewa katika ndoa yake alikuwa si mwanamke mzuri. Alikuwa ni mtu mkabila. Kenya hii iko na makabila zaidi ya 43. Yeye kila akisimama zungumza kuhusu kabila moja. Na sisi wengine ni nani atatuwakilisha? Nani atazungumza kwa niaba yetu? Yule baba William Samoei Ruto kila masaa anamwambia, mimi niko na makabila zaidi ya 44 hapa Kenya, zungumza kuhusu wote. Lakini yule mwanamke kwa sababu ni jeuri akawa anazungumza kuhusu kabila lake moja. Sasa sisi wa ODM tukasema tunaingia katikati, na ndoa tumeivunja, na mume tumemchukua. William Ruto tuko naye sisi, ama sivyo hivyo? William Ruto tuko naye sisi, na akitaka akasirike mwisho wa basti, kwa sababu sasa ameingia katika mikono yetu, umoto moto wetu, raha ni zetu sisi. Atatuambia nini sisi tena? Afadhali ameondoka yeye saizi, watoto wetu sisi pwani wamepata kazi. Kama ingekuwa yeye bado yuko, Hassan Ali Joho leo angekuwa CCS, Salim Mvurya leo angekuwa CCS. Ameondoka yeye, ametupatia nafasi. Saizi sisi wa pwani tunajivunia katika hii serikali. Na hivi juzi juzi mumemwona rais, masuala ya vetting ya ID ameweza kuondoa. Tunajua kulikuwa kuna matatizo mengi ya watu kupata vitambulisho hapa, ama sivyo hivyo? Si saizi mambo yatakuwa ni rahisi. Na kwa ummati Muhammad, nataka niwaambie Waislamu wenzangu, kama kuna rais mwenye ambaye anapenda Waislamu ni William Samoei Ruto. CS Ali Hassan Joho ni Muislamu, si Muislamu? CS Mvurya ni Muislamu, si Muislamu? Anaitwa nani yule? Amin wa DCI ni Muislamu, si Muislamu? Kuna yule mkubwa wa EACC anatoka Wajir County ni Muislamu, si Muislamu? Kuna mkubwa wa NIS mwenye ambaye pia ni Muislamu. Kuna Aden Duale mwenye ambaye ni Muislamu. Kama tunataka sisi Waislamu tuisabike, tuwe nyuma ya Hassan Ali Joho na William Samoei Ruto. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Amina, Mheshimiwa Amina, kabla ushuke, nikiangalia dalili wakati uliokuwa unapanda, watu wa upande huu walisema nini? Sasa basi, ikiwa mwataka halalan tayyiban, mimi niko kama mzee, lakini utaniweza? Manake ukitoa mari na mimi natoa. Tupambane hapo. Asante Mheshimiwa Amina. Wapi ndu?